Drama ya kawaida. The Legend of Kitchen Soldier imeanza kwa moto mkubwa kabisa. Karibu tena kwenye channel. Leo tunakuletea recap ya episode 1 ya The Legend of Kitchen Soldier, tamthilia mpya inayochanganya jeshi, cooking, comedy na drama kwa style ya kipekee sana. Episode ya kwanza inaanza kwa kutambulishwa kwa kijana anayepambana na maisha ambaye anaingia jeshini akiwa hana matumaini makubwa. Lakini baada ya kuingia kwenye kitchen ya jeshi, anagundua kuwa ana kipaji kikubwa sana cha kupika kuliko alivyowahi kufikiria. Kadri story inavyoendelea, tunaona maisha ya jeshi yakiwa magumu sana kwake mwanzoni. Anafanyiwa kazi nzito, anaonekana kudharauliwa na baadhi ya askari hawamwamini kabisa. Na hapa niambieni kwenye comments kama ungeingia jeshini leo ungeweza kuvumilia maisha ya huko. Wakati huo huo, kuna jambo la kushangaza linaanza kutokea. Mhusika mkuu anaanza kwa mfumo wa ajabu kama wa Game Quests. Unaomba mission mbalimbali za cooking na kumpa uwezo wa kuboresha skills zake hatua kwa hatua. Hii ndiyo sehemu ambayo imewafanya mashabiki wengi kuipenda haraka sana. Kadri anavyoendelea kupika, baadhi ya watu ndani ya jeshi wanaanza kushangazwa na uwezo wake. Chakula chake kinaanza kuwafanya watu wamkubali polepole, lakini pia kinaanza kumletea wivu kutoka kwa wengine. Comment hapo chini, unadhani talent yake ya cooking itambadilisha kabisa maisha yake ndani ya jeshi? Kuna scene moja ya kuchekesha lakini pia ya kuvutia ambapo anajaribu kupika chini ya pressure kubwa sana, na hapo ndipo tunaona uwezo wake halisi ukianza kuonekana rasmi. Kadri episode inavyokaribia mwisho, tension inaongezeka. Mhusika mkuu anapewa challenge kubwa ambayo inaweza kuamua kama ataendelea kuheshimiwa au ataendelea kudharauliwa ndani ya jeshi. Mwisho wa episode umeacha mashabiki wengi wakitaka episode ya pili haraka sana, kwa sababu tunaona wazi kuwa hii story bado ina mambo makubwa sana mbele yake. Naomba uniambie kwenye comments, umeipaje episode 1 kati ya 10? Kwa kifupi, episode 1 ya The Legend of Kitchen Soldier imefungua story kwa nguvu sana. Imejaa comedy, drama, cooking na maisha ya jeshi yanayofanya story iwe tofauti kabisa na K-drama nyingine. Kama umeipenda recap hii, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwa recap zaidi za The Legend of Kitchen Soldier.